Mtu wa Mungu, leo nataka nikwambie jambo. Inawezekana kwenye maisha yako kuna vitu vilikuja, vikakutesa, vikakuumiza, vikakuhangaisha, mpaka leo unaishi kwa majonzi, masikitiko, maumivu, changamoto, na unaona oh my God, how am I going to achieve this? Lakini leo nina taarifa njema kwa ajili yako. Kuna hivi vitu, kuna maamuzi haya, kuna haya mambo yaepuke kuyafanya kama unataka ufanikiwe, kama unataka kuwa mbali, kama unataka kubadili historia ya maisha yako. Najua ni kweli kuna vitu vinakusumbua, ulivihitaji sana kwenye maisha, lakini unaona ni kama vile hauvipati ni kwa muda mrefu sana. Sasa nataka kwenye hatua zako za maisha usije ukaendeshwa na hivi vitu vikuu vinne. Kitu cha kwanza ni pressure. Pressure. Nikiwa na maana gani? Unakuta unahitaji kitu, lakini kwa sababu kuna watu wameshapata na wewe unaona hujapata, basi kwa sababu ile pressure uhitaji, uko tayari uchukue hatua ambayo itakuumiza, itagharimu maisha yako, na mwisho wa mwisho kile kitu unakikosa, na muda mwingine hata ukikipata hauwezi ukakifurahia kwa sababu maumivu uliyoyapata hapa katikati kuja kuelekea kile kitu ni hatari sana. Mfano, unahitaji kuanzisha biashara, biashara ambayo umeitafakari kwa muda mrefu, lakini inawezekana kwa sababu ulikosa mtaji au ulikosa support fulani, basi imetokea uka pressurize, ukawa na pressure, ukawa na hofu, ukawa na mashaka. Kwa unapokuja unapata, yaani unahisi kama hapa nimeshachelewa, na unafanya maamuzi. Sasa hicho kitu kitakutengeneza kila siku wewe unafanya makosa makubwa kwenye maisha. Lakini kitu cha pili ambacho hutakiwi kukiruhusu kuendesha maisha yako ni kufanya mambo ili usifiwe, kufanya mambo ili watu wakuone, kufanya mambo ili ujulikane na wewe unafanya kitu fulani. Hapana. Unapokuja kufanya jambo, kwanza fikra juu ya watu iondoke, fikra juu ya mazingira iondoke, fikra ile anza ndani yako kwamba je, hichi kitu ninachokifanya kinaenda kutengeneza value gani hapa kwenye maisha yangu? Je, nikikianzisha hichi na mimi nikishakifurahia, je, kuna watu watanizunguka watakifurahia? Kwa hiyo anzia wewe, unataka nini, uwe nani, ufanye nini, upate matokeo gani, alafu kile kitu kije kitransform. Kwa hiyo unapotaka kufanya jambo usifanye kwa ajili ya kuwafurahisha watu. Lakini jambo la tatu, usije ukafanya jambo kwamba bora liende, bora usifanye. Nikiwa na maana gani? Inawezekana kuna jambo unafanya, hauna ujuzi, hauna utaalamu na hauna ufahamu juu ya hilo jambo. Sasa kwa sababu basi tu inabidi nifanye, unasemaje? Kitakachokuwa nikiwe tu, litakalotokea ni lile hilo tu, nitapokea chochote. Kumbuka umeshatumia muda, nguvu, pesa. Sasa vile vitu vikishaondoka, ina maana majuto yanakuja kuwa makubwa ya kurekebisha jambo. Majuto yanakuwa makubwa kwenye kutengeneza, kuanza upya. Lakini kama ungeweza kukaa ukatulia, ukapata ujuzi unaohitajika, ukapata ufahamu unaohitajika, na ukatuliza moyo, ukaondoa ile pressure, basi nakupa uhakika utapata kitu unachokihitaji hapa duniani. Lakini jambo la nne ni maamuzi mabovu. Yaani jitahidi kwenye maisha yako. Ni kweli, Ni kweli unahitaji kitu, lakini usije ukachukua maamuzi ambayo si sahihi, maamuzi ambayo yatagharimu maisha yako, eti kwa sababu tu basi na mimi nionekane nafanya jambo fulani. Hapana, si mpaka wewe unachokifanya na mwenzako afanye, si mpaka kile unachokitamani kwa muda huo mpaka ukifanya. Hapana, kuna vitu ambavyo ukishapata ufahamu, ukishapata uelewa, ukishapata understanding ya kile kitu, ukija kufanya unakifanya kwa umakini, kwa usahihi na kwa uhalali. Hili jambo liliwahi kutokea kwenye maisha yangu. Kuna kipindi kwenye maisha niliamua kwamba ni jambo lilikuwa limetokea na linahitaji nilifanyie kazi. Kwa hiyo nikaanza kusemaje, ngoja nifanye, nikipata hasara sawa, litakalo kuwa na liwe. Lakini kuna mtaalamu mmoja ambaye ni mfanyabiashara mkubwa lakini mwekezaji mkubwa anaitwa Warren Buffett, aliwahi kusema hivi kwamba kwa kila jambo unalotaka kulifanya lazima hakikisha unalifahamu vizuri, hakikisha unalijua vizuri, hakikisha unajua matokeo ya kile kitu yatakuwa ni nini. Naitwa Apostle Johaness John Nawapenda sana, natamani niwe na share na nyie life skills, ujuzi katika maisha, maendeleo binafsi, namna ya kumjua Mungu, namna ya kuishi maisha yenye furaha, amani, bila mashaka, bila hofu, bila wasiwasi. Nawapenda sana, natamani like, share, comment na pia usaidie kuwafikia watu wengi sana, ili watu wengi wajue ni nini maana ya maisha yenye mafanikio hapa duniani. Nataka uwe ni nyota inayong'ara hapa duniani, na wakati wewe kweli unaweza, kwa sababu una kitu ndani yako, una mvuto ndani yako, na unaye Yesu na Mungu ambaye atakufanya mtu mkuu hapa duniani. I love you. Be a shining star. Thank you for watching.